Popote, na pia sherehe hii haiwezi kuwa vizuri. Na pia ninawapongeza wale parokia waliokuja wengi, ni Kisarawe tu. Ndio tena naomba tuwapigie makofi vile vile sana. Nilikuwa hapa nikawasha simu na mwenyekiti na katibu wa parokia Tuangoma ameniandikia message akasema tumefika tu wachache, lakini next time tutafika kama parokia nzima. Lakini hapa niko kama mlezi wa dekania, sio kama paroko wa parokia ya Tuangoma. Hiyo aibu ni yao wenyewe. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo mimi hapo msiniangalie angalie hivi aanze kunipa aibu hapa. Mimi sina aibu. Mimi wa watu wamekuja wengi dekania, kwa hiyo mimi nina furaha sana mmekuja wengi. Na la mwisho, tunakuja kwenye hizi misa zetu za shukrani mara kwa mara, na ningependa tusisahau mada ama madhumuni ya misa hizi ni shukrani. Kuna WAWATA wengi kwa hizo miaka zilizopita ambao leo hii hawapo. Kuna wengi ambao pia ni wagonjwa. Kuna wengi ambao pia wanapitia changamoto mbalimbali nyingi sana. Kwa hiyo tunapokuja kwenye misa hizi za shukrani, lazima pia tukumbuke kwamba Mungu ametupendelea sana. Mimi ni nani hadi sasa hivi niko hapa siku ya leo tarehe hii 25 mwezi wa kwanza 2025. Kuna wengi ambao wametangulia, lakini mimi na wewe ni nani leo hii niko hapa? Na ndio kwa maana tunakuja kwa ajili ya misa ya shukrani. Tunamtolea Mungu shukrani kwa maisha yetu, kwa kazi zetu na zote tunazofanya. Na hiyo ndiyo madhumuni ya misa hizi za kila mwaka ambazo tunafanya ya WAWATA za shukrani. Tumshukuru Mungu kwa yote anayotujalia, tumshukuru kwa maisha yetu, tumshukuru kwa familia zetu na pia kwa imani yetu. Kuna WAWATA wengi ambao leo hii hata hawajui kwamba leo hii kuna siku ya WAWATA, siku ya shukrani kwa pamoja. Pia tumshukuru Mungu kwa imani yetu. Naombeni sana, kama alivyosema paroko, tubaki imara katika imani yetu, kwa sababu kanisa hili linategemea waumini na linategemea sana sana WAWATA. Kanisa bila WAWATA itakuwa haina ladha yoyote. Tufurahi kwa imani yetu na pia tufurahi kwa parokia zetu mbalimbali. Ningependa WAWATA tuwashike mikono au tuwasaidie maparoko. Sisi maparoko tunajua changamoto ambazo tunapitia na sisi ni mapadri wenu. Naomba sana tuweze kuwainua, tuwashike mikono, tuwasaidie kwa kazi mbalimbali wanazofanya. Ukipata parokia ambayo WAWATA na paroko waendani pamoja, hiyo parokia ndugu zangu haitafika mbali. Ningependa tufanye kazi pamoja na mapadri ambao tumepewa, tuwasaidie. Sisi mapadri tuna mapungufu yetu mbalimbali, lakini nyinyi kama wamama mnatujua vizuri, mnaweza kutulea vizuri, mnaweza kuturekebisha vizuri ili kanisa letu likue na waumini wengi wajaze kanisa letu. Mungu azidi kuwabariki kama WAWATA, tuendelee kumtumikia na pia tuendelee kuwajibika katika imani yetu kwa upendo wa Kristo.
Utumikie na kuwajibika.
Basi tusimame kwa baraka ya mwisho. Inameni mpate baraka. Mungu aliyewajalia ninyi kusimama imara juu ya msingi ya mitume, awe radhi kuwabariki kwa maombezi na mastahili matukufu ya mitume ya Mtume Mtakatifu Paulo. Yeye aliyewajalia ninyi mafundisho na mifano ya mitume, awafanye mashahidi ya ukweli kwa watu wote chini ya ulinzi wao. Kwa maombezi ya mitume mjaliwe kufikia urithi wa makao ya milele Ninyi mliothibitika katika imani kwa njia ya mafundisho yao. Na baraka yake Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.